Doto Magari, Doto Magari. E bana, sasa hapa naona issue inazidi kuwa kubwa sana kwa sababu unaona official Doto Magari ameposti picha na hapa ni studio tunamuona Haji Manara, lakini pia tunamuona Nandy, lakini tunamuona pia na Zaylissa na producer fulani akiwa anatingisha kichwa na nyimbo inayosikika ni nyimbo ya Nandy ikiwa inalia hapo. Sasa hii video nahisi ni ile video ambapo Doto Magari alikuwa ameenda kwa ajili ya kushuhudia uandaaji wa nyimbo maalum kwa ajili ya harusi ya Haji Manara pamoja na Zaylissa. Na kama unavyojua sherehe ile ilifanyika pale katika ukumbi wa The Superdome pale Masaki, na watu wengi waliweza kushiriki, lakini akiwemo Diamond Platinumz. So hapa Doto Magari ameposti picha ni video hii ikiwa inajongea kabisa, inamuonesha Zaylissa, lakini Manara pamoja na Nandy, lakini na Doto Magari pia naye akiwepo pamoja na huyu producer, lakini pia namuona pia na Kendrick Kalisa ambaye ni miongoni mwa watangazaji wa Haji Manara akiwa anamvalisha mic. Sasa sijajua ina tafsiri gani, lakini hapa Doto anaandika kwamba punguza wema, binadamu hawana kumbukumbu. Sijajua ni kwa sababu gani ameamua kuandika hivi, lakini hapo chini pia Maimartha Jesse akaeleza kwamba Mungu awafanyie uwepesi. Comment mbalimbali zinaendelea kutiririka kufuatia video hiyo ambayo imepostiwa na Doto Magari. Na hii video hapana shaka ni ile siku ambayo Nandy alikuwa anaandaa nyimbo maalum kwa ajili ya harusi ya Zaylissa pamoja na Haji Manara. Na hapa ni katika studio za Wanene I think, na tunaona the way ambavyo Doto alikuwa naye akipamba kwamba ni miongoni mwa nyimbo ambayo itaendana na maudhui. Lakini leo tunavyozungumza mimi na wewe, kuanzia jana usiku, usiku wa saa 6, usiku wa saa 6, usiku wa saa 7, maneno yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi walikuwa wakicomment wakieleza kwamba ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu vijembe ambavyo vilikuwa vinarushwa na Zaylissa ni vikali, lakini pia Haji Manara pia alikuwa akiwasha moto na kusema kwamba watoto wake wa kuwazaa wananyimwa mpaka chakula na Zaylissa. Watu hao walikuwa wakiambatana sehemu mbalimbali na watu wengi walikuwa wakisifia kwamba pengine inaweza kuwa na mahusiano makubwa na mahusiano mazuri lakini ya kuigwa. Lakini sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe ni kwamba wawili hawa sasa mambo ni moto, hakuna hata mmoja anataka kumwangalia mwenzake usoni. Na tunaendelea kufuatilia zaidi, na kina Maimartha pia nao wako juu kufuatilia kwamba nini kinaendelea. Tutazidi kusogezea update zote juu ya jambo hili kubwa. Jamani, sorry dada.